Hello, mambo vipi? Karibu tena darasani, na leo nimekuletea darasa ambalo litakuwa tija kwa wanaume wote ambao wako ndani ya ndoa ama mahusiano. Nataka ufahamu tabia ya mwanamke mwenye hasira, kwa sababu wakati mwingine yaweza ikawa uko na mtu lakini haufahamu akiwa na hasira anakuwa ni mtu wa aina gani. So hata ikitokea amefanya hiko kitu, unatakiwa kufahamu, kwa sababu mwanamke akiwa na hasira anakuwa na tabia zifuatazo. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Katika social media utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor, iwe kwenye Instagram, iwe Facebook, iwe TikTok ama iwe hapa YouTube. Lakini napenda kukuambia kwamba kipindi hiki kinapewa nguvu na Natural Energy ambao wao wanahusika na matibabu kwa njia asilia. So ukiwa ni mwanaume ambaye unaona kabisa huko ndani haufanyi shughuli vizuri, unaweza ukawacheki. Pia kama mdada unaona kabisa kuna hitilafu iko ndani ya mwili wako, unahitaji kupatiwa solution, unaweza ukawacheki Natural Energy wakakupatia tiba mujarabu kwa ajili ya kuondoa tatizo lako. Na sehemu yoyote ambayo upo wanafanya delivery. So hapa YouTube usisahau kusubscribe kwa sababu kuna madarasa mengi ya ushauri ambayo yanakuja na yanatija. Sasa kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutazungumza tabia za mwanamke mwenye hasira. Kwa maana hiki ni kitendo wanawake wengi sana huwa tunakifanyaga pindi ambapo tunapata hasira, na hasira zinazalishwa na vitu tofauti tofauti. Wakati mwingine inaweza ikawa mmegombana ama umemsema mwanamke, sasa akikasirika anakuwa ni mtu wa aina gani? Au wakati mwingine anaweza hata akawa amekufumania. Sasa mwanamke akikasirika, cha kwanza anachokifanya ni kufuta namba yako kwenye simu. Hiki kitendo wanawake wengi ndio wana tabia ya kukifanya. Yaani mmetoka kugombana, yeye ni mtu ambaye anafuta namba yako kwenye simu bila kujali kuwa kichwani tayari ameshahifadhi hiyo namba yako. Kwa hiyo wakati mwingine hasira zinawasababisha wanawake kufanya vitu ambavyo ukivifikiria unaona kabisa ni nonsense, kwa sababu huwezi kufuta namba kwenye simu alafu kichwani umehifadhi. Na ndio hivi hivi wanapata maumivu makali sana, kwa sababu labda alikusave kwenye simu yake akafuta ile namba, lakini anateseka kichwani anayo, na kichwani hauwezi kufuta kitu kwa mara moja. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikawa unamtafuta, anaweza akakuuliza kwani wewe nani? Jua kabisa kama ametoka kugombana, alipata hasira akafuta namba yako, na anakuuliza kwa makusudi ili uweze kujitambulisha na ujue kabisa kuwa namba yako aliifuta baada ya kile kitendo ambacho mlikuwa mnabishana ama mlikuwa mmekwazana ama mlikuwa mmepishana kauli, kuwa alifuta namba yako. Na huyu ndio mwanamke mwenye tabia ya kwanza ambaye ana hasira. Alafu ugomvi wenu ukiisha, unakuta anaisave tena ile namba kama jinsi ambavyo aliifuta. Kwa hiyo ikitokea uko kwenye mahusiano na mtu ama upo karibu na mwanamke, then mkagombana alafu mkatengana kwa wakati huo, ukaja ukamtumia message ama ukampigia, usishangae akikuuliza wewe ni nani. Unachotakiwa ni kucheza na ufahamu wake ili kumaliza hilo swala, kama ni kweli mna upendo wa dhati na mnahitaji kufika mbali. Tabia nyingine ambayo mwanamke anayo anapokuwa na hasira ni kukublock na kukuunblock. Hii wanawake wengi sana huwa wanaifanya kutokana na vitu ambavyo wanakutana navyo kwa wanaume zao, labda mwakazano, mipishano, labda kufumaniana, ni hivyo. Sasa anachokifanya yeye ni kublock. Kwa nini? Ili apate amani ya moyo. Wanawake wengi tunahisi ukimblock mtu basi vile ambavyo yeye anahangaika kukutafuta, yeye anahangaika kutumia namba nyingine, sisi ndio huwa tunapata amani ya moyo. Unaona kama tayari umemfundisha ama umempatia darasa. Kwa hiyo wakati mwingine yaweza ikawa ni kosa, kwa sababu yaweza ikawa unakutana na mwanaume ambaye yeye sio muelewa ama hajui kucheza na ufahamu wa mwanamke. Unaweza ukamblock na yeye akakublock, biashara yenu ikawa imeishia hapo. Lakini unaweza ukakutana na mwingine ambaye ukweli ana upendo wa dhati na anataka kutengeneza future na wewe, basi anaweza akakutafuta kwa namba nyingine ili uweze kumunblock. Lakini mwanamke, kama una tabia ya hasira, wakati mwingine jitahidi kuzuia mihemko yako, kwa sababu unaweza ukamblock mtu ambaye wewe unamhitaji, ila yeye huenda ikawa labda hakuhitaji tena. Kwa hiyo atapata hiko kama kisingizio. Ama wakati mwingine ni mtu ambaye anakuhitaji, lakini wengine hawapendi tabia ya kublokiwa. Yaani ukimblock anaona kama umeondoka na sehemu zake za siri. So jitahidi kwenye kuhimili hasira zako, kwa sababu sio wote Wanaweza kucheza na ufahamu wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye akipata na hasira anakublock, alafu baada ya muda anakuwa ni block yeye mwenyewe. Hata wakati mwingine hauwezi kumwambia kuwa ni block, ila unakuta yeye mwenyewe anakuwa ni block alafu anakutafuta. Kwa nini? Kwa sababu hasira zake tayari zimeshaisha. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume, jua kucheza na ufahamu wa mwanamke. Sio kila kitu ambacho mwanamke anakifanya basi ni lazima muanze kubishana. Hapana. Wakati mwingine muache ni kublock, tulia ndani ya muda fulani, umuone kama atakuwa ni block. Na kwa sababu tu mmepishana ama amepata hasira, ameghadhibika, hawezi kukublock daima. Baada ya muda atakutafuta, mtaendelea na maisha yenu. Ila kama ni watu ambao mnaishi pamoja, mwanamke akiwa na hasira, umemkwaza ama mmekwazana, amekufumania, sijui mmepishana kauli, huwa wana tabia ya kuvunja vyombo ama kupasua vyombo. Ni kwa nini? Kwa sababu anahisi hasira yake itatulia. Wengi sana huwa na hii tabia. Kwa hiyo kama kuna vikombe vya udongo kabatini, unakuta vyote anapukutisha kwa kuvunja chini ili kupunguza hasira yake. Yaweza ikawa kuna TV hapo, unakuta anaipigizia ukutani ili ipasuke. Kwa nini? Anahisi kufanya vile ndivyo ambavyo hasira zake zinaweza zikatulia ama miemko yake inaweza ikatulia. Sasa hii ni mbaya zaidi kama ukikutana na mtu ambaye hajali kuhusiana na hizo hasira zako, hajui kucheza na akili ya mwanamke, anaweza akakupiga ama anaweza akakuacha hapo hapo, ama anaweza yaani mahusiano yenu ama hiyo ndoa yenu ikavunjikia hapo, kwa sababu anaona unamtia hasara. Na wakati mwingine pia mwanamke unatakiwa kuangalia, kwa sababu tunasema hasira hasara. Sasa ukijiona wakati mwingine una hasira sana, njia fupi ya kumalizana na hasira zako pasipo kuharibu mahusiano yako, kaa mbali na iko kitu ambacho kimekukwaza, ama kaa mbali na mtu ambaye amekukwaza. Kwa wewe mdada ambaye unaona kabisa una hasira, wakati mwingine unatamani hata kumng'ata huyo mwanaume, au wakati mwingine unatamani kuchukua hata kisu uweze kumchoma nacho. Jitahidi kuhimili hasira zako. Watu wengi tumefanya vitu alafu baadaye tunajutia kwa sababu ya kuwa na hasira. Kitu cha kwanza ni kukaa mbali na mtu aliyekukwaza ama vitu ambavyo vinakukwaza. Unajua kabisa ukisearch simu ya mwanaume wako utapata na hasira, kuna vitu vitakukwaza. Acha. Unajua kabisa ukimfuatilia mwanaume wako utakuwa ni mtu ambaye una hasira na makasiriko, basi unatakiwa kuacha. Unajijua kabisa huwezi kubishana na mwanaume wako muda mrefu kwa kitu ambacho yeye amekifanya. Unaweza ukapata hasira, unaweza ukamvamia, ukamrarua, kwa sababu kuna wanawake wakiwa na hasira wanakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine mwanaume unaweza ukapigwa na mwanamke wako, ama unaweza akakurarua, kwa sababu wengine wanakuwa na nguvu za giza. Yaani wakiwa na hasira kuna vitu vinawaingia mwilini. Wapo wanawake design hiyo. Kwa hiyo mwanamke ukijiona hivyo hasira zako zinataka kukutawala, basi unatakiwa kukaa mbali na hiko kitu. Na wakati mwingine chukua maji kunywa, ama ondoka hiyo sehemu, hata kama ni nyumbani kwako. Mwanaume wako amekukwaza, anakupandisha hasira, na unajijua ukiwa na hasira swala aliishi kwa siku moja mpaka labda wakati mwingine uone damu ya mtu ndio unafurahi. Basi unatakiwa kuondoka ili mambo mengine yaweze kuwa sawa. Na hata mwanaume ukimjua mwanamke wako ana hasira, pindi ambapo inatokea sintofahamu, basi move ili umwache yeye atulize hasira zake, na ukirudi msizungumzie yale ambayo wamewafanya mpate hasira. I hope ushauri wa leo utakuwa umewasaidia baadhi ya wakaka ambao wakati mwingine hamjui kucheza na akili ya wanawake pindi ambapo wanakuwa na hasira, na hata wanawake wakati mwingine hamjui kuzuia hasira zenu pindi mnapokuwa karibu na wenza wenu. Basi fuata huu ushauri, utakusaidia, kwa sababu wengi wameishia pabaya kwa sababu ya hasira, wengi wameweza kuacha watu wanaowapenda kwa sababu ya hasira, na wengi wameweza kuachwa kwa sababu ya hasira. Kipindi hiki kimepewa nguvu na Natural Energy. Wao ni wahusika wa matibabu kwa njia asilia kwa wale wanaume wote ambao hawafanyi shughuli yao vizuri wanapokuwa chumbani, na hata wanawake pia ambao hawafanyi shughuli vizuri wakiwa chumbani, unapata maumivu makali, basi unaweza ukawacheki, wanakufanyia delivery sehemu yoyote ambayo unapatikana. Bila kusahau kusubscribe hii channel kwa ushauri ambao uko njiani unaendelea kuja. Katika social media utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Mpaka wakati mwingine, Ramadhani njema.